Disemba 1 mwaka 2020, kupitia Instagram, Linda Ikeji aliweka picha na video ya gari lake jipya muda mfupi baada ya kuwasili. "My baby is finally here. 2020 Range Rover Autobiography, long wheelbase, gift from me to me." Akimaanisha kwamba mtoto wake ambaye hili ni gari lake limewasili, gari la kifahari kabisa Range Rover Autobiography la mwaka 2020, na kwamba ni zawadi kutoka kwake kwenda kwake mwenyewe. Si gari la bei che. Gari hili lina thamani ya zaidi ya dola 150,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 345. Gari hilo linaongeza orodha ndefu ya magari yaliyopo kwenye egesho lake lililojaa magari ya kifahari. Ana matoleo mengine kibao ya Range Rover, lakini funga kazi ni Bentley Mulsanne yenye thamani ya dola 310,395. Hayo ndiyo maisha yake, na kwa wafuasi wake zaidi ya milioni 6.1 wanaomfollow Instagram, posti za aina hiyo si ngeni kwenye macho yao. Linda ni mwanamke tajiri. Shukran kwa kazi yake ya ubloga. Ndio bloga namba 1 Nigeria na miongoni mwa bloggers 10 maarufu zaidi barani Afrika. Alianza kuandika mwaka 2006, kipindi ambacho wa Nigeria wengi hawakuwa na internet kama ilivyo sasa. Kwa Nigeria leo, Linda Ikeji amefanikiwa kiasi ambacho ni ngumu kuwataja wanawake 10 wenye ushawishi Afrika na yeye asiwemo. Hadi kufikia mwaka 2019, Linda anakadiriwa kuwa na utajiri wa takriban dola milioni 40, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 92. Inakadiriwa kuwa blog na mitandao yake ya kijamii huingiza takriban shilingi milioni 463 kwa mwezi kupitia matangazo. Jumba lake la kifahari lililopo Banana Island huko Lagos, Nigeria, wanakoishi watu wazito, lina thamani ya dola milioni 2, ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 4.6. Linda alizaliwa kwenye familia ya maisha ya kati yenye watoto 7 huko Nkwerre, Imo State mwaka 1980. Ni mtoto wa kike wa pili kuzaliwa kati ya wasichana 6 na mvulana mmoja. Ndugu zake wapo karibu mno naye na wamenufaika sana kupitia utajiri wake, au tuseme kuwa anaijali mno familia yake. Alianza kuandika akiwa na miaka 10 tu, na hivyo kumfanya awe na ndoto ya kusomea shahada ya mawasiliano ya umma katika chuo kikuu cha Lagos. Bahati mbaya alidahiliwa kusoma Kiingereza na sio mawasiliano ya umma. Aliingia chuo kikuu akiwa na miaka 19, na kwa kuwa familia yake haikuweza kumudu kumsomesha, alipambana mwenyewe. Alifanya kazi mbalimbali kama mhudumu, kutumika kama mrembo katika matukio yani asha, na kama mlimbwende aliyetumika kwenye matangazo mbalimbali. Anakumbushia, ningeondoka darasani naenda hoteli na kuuza bia kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni. Nilifanya hivi kwa miezi michache. Haikuwa rahisi, lakini ilibidi nipambane. Kutokana na kuwa mlimbwende na mrembo na akiwa anafahamika kwa wengi, Linda alifuatwa na wanaume wengi wenye fedha zao wakitaka kutimiza haja zao kwa kumhonga fedha nyingi. Walimwahidi maisha mazuri na vitu ambavyo hakuweza kuwa navyo. Ulikuwa ni mtego mgumu ambao wasichana wenzake waliokuwa wanasoma chuo kikuu uliwanasa, lakini si yeye. Alikaza. Aligoma kuutoa mwili wake kwa ajili ya fedha. Aliamua kupambana na kazi halali kumudu gharama zake za maisha na kuisaidia familia yake kwa kidogo alichokipata. Baada ya kumaliza chuo kikuu, alianzisha agency ya urembo iliyoitwa Black Dove Communications. Pia alianzisha jarida liitwalo FMNB. Akafanikisha kutoa matoleo mawili tu kutokana na gharama kubwa za uchapishaji. Bahati mbaya, biashara zote hizi zilifeli. Alishindwa kulipa kodi ya pango na hivyo kuamua kurudi nyumbani. Mwaka 2006 akaanza kuandika kwenye blog kama hobi tu. Kwenye mahojiano ya mwaka 2012 na Ndani TV, alikumbushia kuwa kilichomfanya aanzishe blog ni baada ya blog nyingine maarufu ya Nigeria iitwayo Bella Naija kuandika habari yake binafsi. Anasema alisoma comments na wasomaji walivyokuwa wakizungumzia story yake, kilimvutia sana na kutaka kuwa na kitu kama hicho. Alianza kwenye site ya bure ya blogger.com.
na jina la blog yake lilikuwa ni lindaikeji.blogspot.com. Hakuwa na laptop na alikuwa akiweka posti kwa wiki kila alipokuwa akienda kwenye internet cafe. Hata hivyo, mafanikio yalianza kuonekana mwaka 2010 baada ya kuanza kupata wafuasi wengi. Hiyo ina maana kuwa aliendesha blogi hiyo kwa miaka 4 pasipo kuingiza hela yoyote ya maana. Blog ya Linda Ikeji ikawa maarufu kutokana na kuweka habari zinazopendwa na kuwafanya wasomaji wake warudi kupata habari zaidi. Wingi wa watu ukayavutia makampuni makubwa kama Unilever, MTN, Glo na wanasiasa wakitaka kutangaza. Kuanzia hapo blog yake imekuwa mtambo wa kutengeneza mkwanja. Akiongelea kuhusu namna wengine wanavyoweza kugeuza blog kuwa kazi inayoingiza fedha nyingi, Linda anasema inabidi upende blogging. Huwezi kusema nataka kublog sababu ya kutengeneza fedha. Inachukua muda kufika hapo. Kuna maelfu ya blog, lakini kitakachowafanya watu wafurahie kutembelea blog yako inategemea na jitihada zako mwenyewe. Kwa hiyo ipende, kuwa na uendelevu, usiblog mara moja au mbili kwa wiki, blog kila siku kama utaweza. Furahia na penda. Amejitanua zaidi kwa kuanzisha jukwaa la video la kulipia liitwalo Linda Ikeji TV, ambapo imeripotiwa kuwa aliwekeza takriban dola milioni 2 kulianzisha. Ndoto yake ni kulifanya liwe kama Netflix ya Afrika. Katika moja ya video zake za hamasa iliyopewa kichwa cha habari Watakuja, They Will Come, Linda anasimulia jinsi mwaka 2008, kipindi ambacho blog yake ilikuwa na miaka 2 tu, alipokuwa akihitaji mkopo wa benki ili kufanikisha mipango yake na kukua zaidi. Anasema aliamua kuandika andiko la biashara, yani proposal, la kuomba mkopo wa naira milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 6. Akatuma maombi ya mkopo kwa benki 6. Nilienda mfululizo kuanzia siku, wiki hadi mwaka mzima, na hatimaye nilikata tamaa nilipogundua kuwa nilikuwa napoteza tu muda wangu. Anasema, sikuwa mtu yoyote, I was nobody. Ningewapa nini? Nina wasiwasi hata kama kuna mtu aliyeiangalia andiko langu la biashara. Naamini walilifungua wakaliangalia na huenda wakalitupa kwenye takataka. Anasema hilo halikumkatisha tamaa. Aliendelea kupambana. Miaka michache baadaye, baada ya jina lake kukua, mambo yalibadilika. Ameeleza kuwa wakati anatafuta udhamini wa tukio lake moja, alienda kuongea na benki 3 na zote zilikubali. Mwaka 2017 anasema kuna benki ilimfuata na wazo la kumkopesha fedha takriban naira milioni 500 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 30, lakini aliukataa mkopo huo kwa kuwa hakuwa na uhitaji. Na nikawaambia, ngoja nifikirie. Hapana, kaeni na fedha zenu, anasema. Mwaka 2018 mafanikio ya Linda Ikeji yalimfanya apewe shahada ya heshima ya udaktari kutoka chuo kikuu cha Trinity International cha Georgia, Marekani. Pamoja na kuwa ni mjasiriamali katika vyombo vya habari, Linda pia ni mwandishi wa vitabu kikiwemo It Takes You kilichotoka mwaka 2015. Maisha binafsi ya Linda Ikeji hususan ya mahusiano yamekuwa yakifuatiliwa na wengi. Katikati ya mwaka 2018 alitangaza kuwa ni mjamzito, lakini hakuwa na mpango wa kuolewa. Ikabainika kuwa mwanaume aliyempa ujauzito ni Sholai Jeremy. Mwanaye wa kiume Jace alizaliwa Septemba 17 mwaka 2018. Hata hivyo, baba mtoto hajawahi kukiri hadharani kuwa Jace ni mwanaye. Kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wake huyo, Linda alimnunulia gari la kifahari Bentley Mulsanne. Kwa hiyo kwa Linda ni hapa kazi tu, mapenzi baadaye. Stori ya Linda Ikeji inaonyesha kuwa unaweza kutengeneza kitu chenye thamani kubwa kutoka kwenye kazi au fani uipendayo. Ameigeuza blog kuwa biashara inayomuingizia mamilioni ya fedha na kumfanya mwanamke anayejitegemea na mwenye maamuzi yake mwenyewe, kama alivyowashauri wanawake wenzake wakati ameagiza gari hili la kifahari jipya la 2020 Range Rover Autobiography kusherehekea siku yake ya kuzaliwa mwaka huu 2020 Septemba 19. Aliandika, moja ya vitu vikubwa kuhusu kujitegemea kifedha ni kwamba unaweza kufanya chochote unachopenda. Ni hela yako, hakuna anayeweza kukuzuia. Ladies, kumbuka hakuna kitu chenye mvuto kama mwanamke mwenye hela yake mwenyewe. Mungu aendelee kubariki kazi ya mikono yako.